Kuikubali ile ni dunia nzima. Sasa wewe kama DJ Khaled ameikubali, wewe nani ambaye Bongo usikubali?
Wewe nani?
Wewe nani ambaye huelewi ngoma ile? Ngoma kubwa ile na Bob Shmurda. Ngoma kali sana, imetisha. Dogo akaze, Harmonize kaza mwanangu. Maisha ndo haya haya. Kaza mwanangu. Maisha ndo haya haya.
Mapozi na mimi.
Kawaida sana ile ni remix tu, ngoma kali tushaisikiliza maisha hayo. Kipindiko Blue yuko kwa J Record hapo Jilava hapo nyuma hapo kwao walikuwa hapo. Hapo nyuma hapo kwa kina Jilava hapo. Ndio kipindiko ndo Mapozi ndo ilikuwa hit song. So sasa hivi brother.
Kwa sasa hivi haishtui.
Hamna kitu, hamna kitu. Underground wa Marekani ndo Diamond wa hapa.
Unasema
Underground wa Marekani ndo Diamond wa hapa. Mtu ambaye hana hata nyimbo anaimba tu kwenye nani.
Underground wa Marekani
Ndo Diamond wa Tanzania, sikwambie mtu.
kwenye PTV Tanzania nimeona nipige story hapa na brother ile ile Master Mavere, au sio?
Yeah.
Bwana brother Mavere, habari ya saizi?
Salama brother, inakuaje?
Shwari kama kawa.
Kama kawa, joto kali nini, sijua Kariakoo tena.
Bwana, jambo kubwa ni ngoma ya mwanamuziki Harmonize bwana. Ngoma iko viral kweli kweli. Wasanii wakubwa kutoka Marekani wanazidi kuikubali hii ngoma. Labda nini maoni yako bro?
Ngoma ni kali na ngoma imeenda.
We.
Ukizingatia ile msanii pia alofanya naye yule wa Marekani ni msanii mkubwa. Kwa hiyo ngoma inaenda viral na itakuwa kubwa zaidi. Inaweza ikafanya ikawa ngoma ya mwaka.
Eh?
Ikawa ngoma ya mwaka huu.
I made it.
Yeah, 2024. Hakuna msanii yote atakayefanya ngoma tena kali kama hiyo, kwa sababu ngoma imeenda viral. Mimi nimechungulia hata Instagram yule jamaa ambaye amefanya naye ngoma ni msanii mkubwa Marekani. Ni msanii mkubwa sana. Wasanii wakubwa wengi wamemfollow, akina Meek Mill, akina P Diddy, akina DJ Khaled wote wamemfollow. Ni msanii mkubwa vibaya mno. Kwa hiyo dogo anaenda, tunafurahi, tuna enjoy, kwa na muziki wetu unaenda mbali. Nampa tu sharap, Mungu amsaidie, Mungu amuongoze, azidi kufanikiwa. Sababu ile ni kujitoa ujue. Unashangaa dogo anapitia kwenye hustling ngumu nini na nini, wanamwongelea hivi, wanamfanyia hivi, lakini anaenda kutoboa kitu kama kile, kujitosa. So tukigongea gongea mangoma ambayo tunaishia hapa hapa.
Ngoja kwanza, kuna wasanii wanafanya ngoma zinaishia hapa.
Tunaishia hapa hapa. Sasa kuna ngoma gani ambayo inasonga mbele? Bora hii kidogo na Bob Shmurda hii inaweza ikafika mbele zaidi. Tukaona vitu vikubwa zaidi, tukaona tukaenda kufanya show hata Arena, MTV. Dogo ameweza, amesubutu, amefanya ngoma kali. Yaani kunatakiwa Tanzania wote tuizidi kuisupport na tuiposti ili muziki wetu uende mbele zaidi.
Na wengi walisema tutaona huyu dogo huyu.
Na sasa hawa hawajui kuna binadamu afu na Mungu. Hii sasa ni mipango ya Mungu hii.
Hii sasa hii.
Hii ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo kama binadamu alishamaliza yake kuongea, sasa vitendo ni vya Mungu, na ndio maana umeona anaenda viral mpaka Marekani huko kufanya mangoma. Hii ndio mipango ya Mungu sasa. Na ndio Mungu haambiwi na binadamu. Yaani kama unamkunjia ni wewe, lakini Mungu akiamua kutoboa, yaani unaenda bila hata tatizo lolote brother.
Mambo naondoka tu.
Brother, Mungu hana mipango hiyo. Mungu hamchukii mtu. Wewe utakunja tu, lakini Mungu bado wewe kuna nafasi yako anakupa ya kwenda kufanikiwa, ya kupata maisha mazuri zaidi. Dogo ameenda, kingine tu labda ongee. Mziki ndo uko hivyo.
Sawa. Bwana huyo utasikia bwana huyo rapa hajulikani.
Hapana, Bob Shmurda msanii mkubwa. Kwa sisi ambao tunafuatilia mziki, kwa sababu nipo kwenye game karibia miaka 20 yote na mziki naujua. Na Bob Shmurda ni mtu ambaye alipata tu kama misukosuko, alienda gerezani, alifungwa na hisi miaka mitatu minne ndo ametoka, ndo dogo akakutana naye. Kwa hiyo Bob Shmurda ni msanii mkubwa, mtu amefanya ngoma mpaka na akina Jay-Z enzi hizo maway back, akina Birdman, akina 50, ni msanii mkubwa sana. Sema tu tusichukuliane tu kwa sababu eti una ajira sina huyu ukashindwa kumsifia rafiki yake wa huyu. Hapana, wote inabidi tuwasupport tu. Hamna maisha hivyo. Yule ni international international tu. Ndio maana unaambiwa bora mbwa Ulaya kuliko binadamu wa Afrika. Hamnaga maisha hivyo. Kule Ulaya Ulaya tu brother. Dogo katoboa kanyooka. Hata angefanya na msanii underground bado ni msanii mkubwa Marekani. Underground wa Marekani ndio Diamond wa hapa.
Underground wa Marekani ndo Diamond wa hapa. Mtu ambaye hana hata nyimbo, anaimba tu kwenye nani.
Underground wa Marekani
ndo Diamond wa Tanzania, sikwambie mtu brother, wale wako mbali zaidi bro. Kwa hiyo ni hatua kubwa dogo alofanya.
Watu wanakosoa hii ngoma si nini na nini.
Ngea tu babu kwa ajili ya binadamu.
Ngoma ya Bwana, hii ngoma ya kawaida sana hii.
riziki. Ngoma kubwa sana, sikwambie mtu brother. Ngoma kubwa sana na itaenda mbali zaidi.
Sasa tutegemee kuona hii ngoma inaleta labda tuzo kama video bora ama collab bora.
Zitakuja na hisi mpaka mwaka tulivyoanza huu, mpaka mwaka kuja kuisha tunaona mabadiliko mengi kwenye game ya muziki. Na sisi muziki huo ndo tunautaka.
Huu ndo muziki wenyewe.
Muziki ambao tuko tunautaka, sio muziki wa kurudi mtaani. Tunarudi mtaani ukafanye nini? Mtaani tayari walishaturudisha akina Juma Nature, akina Afande Sele, akina nani. Sasa hivi tunataka msanii mwingine, muziki mwingine ambao kusonga mbele, wa kwenda kujaza maarena, kufanya show kubwa ambazo tunazoona wenzetu wa Nigeria wanafanya, watu wa West. Ndo mziki tunaotaka sisi brother. So mziki wa kuishia hapa kidimbu umezidi sana, umekuja next door, umekuja nani Element au Vuvi Camp. Si hataki huo mziki brother. Kwa sababu hata hiyo miziki hizo club tunazoongelea si Element si kidimbu hawezi kufikia Billicanas. Enzi hizo watu wanaimba pale. Mziki umebadilika brother.
Game changes.
Game is change kabisa, inabidi wakaze vijana, wasilete tu maneno ya mtandaoni na kujisifia na kujiona una nini, una hiki, una hiki. Hapana, watu wafanye kazi, fanya mziki mkali, fanya mziki mzuri, fanya ngoma kali na wasanii wakubwa, tuone mafanikio yake. Unaenda kutoboa brother.
Hakuna video kali kama hii tangu mwaka umeanza.
Hamna video kali zaidi ya hii hapa. Video zote za kawaida tu. Naangalia video ambazo zimetoka za kina Chino, si za kina nani, za kina Mario. Hamna video nzuri brother.
Kuna Mapozi pale.
Mapozi kuna video gani pale? Mapozi video gani? Manguo yote yamevaa yamerudiwa yale. Sasa mimi kipindi niko namvalisha Mr Blue anakuja Kariakoo namjazie nguo za Mapozi zile za blue blue, zile nguo kali kuliko zile pale. Maselenti yale ma t-shirt yale. Yale makali kuliko hizo ambazo walizovaa wao juzi.
Mapozi na mimi
kawaida sana, ile ni remix tu, ngoma kali tushaisikiliza maisha hayo. Kipindi iko Blue yuko kwa J Record hapo, Jilava hapo nyuma hapo kwao walikuwa hapo. Hapo nyuma hapo kwa kina Jilava hapo. Ndio kipindi iko ndo Mapozi ndo ilikuwa hit song. So sasa hivi brother.
Sasa hivi haishtui.
Hamna kitu. Hamna show iliyopigwa ya Mapozi Mpaka sasa, wakati kipindi hiko sisi tunajua ngoma ikiwa kubwa lazima upate show nyingi.
mpaka sasa.
Wasipona darasa ile pale maisha na muziki ile. Sasa Mapozi ingekuwa ngoma kubwa sasa hivi Diamond angekuwa anabeba magunia ya hela. Angekuwa anasindikizwa kila siku anapeleka hela benki, wanafunga mabenki. Maana yake hamna ngoma kubwa brother. Yeah, ngoma kubwa ilikuwa enzi hizo.
Sasa labda unaonaje DJ Khaled kuikubali hii ngoma ya I Made It?
Ana uelewa mkubwa. Na ile ni msanii mkubwa, pia ni producer mkubwa, pia ni DJ mkubwa. Kwa hiyo ana maono ya mbali. Kuikubali ile ni dunia nzima. Sasa wewe kama DJ Khaled ameikubali, wewe nani ambaye bongo usikubali?
Wewe nani?
Wewe nani ambaye huelewi ngoma ile? Ngoma kubwa ile na Bob Shmurda. Ngoma kali sana, imetisha. Dogo akaze, Harmonize kaza mwanangu. Maisha ndo haya haya. Kaza mwanangu. Maisha ndo haya haya.